Yaani unakubalika kisawasawa. Mm?
Asante Baba Chanja.
Asante pia Mama Chacha.
Karibu Cinekidy TV. Hapa utajipatia taarifa mbalimbali kutoka kwa wasanii kama vile michezo, burudani pamoja na udambu udambu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na taarifa zetu.
Leo tuna good news kutoka Donta TV. Bana, jana amemaliza movie yake inayokwenda kwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, ikiwa amemaliza season 1 episode ya 124. Lakini tunaenda kuyadadavua yale ambayo yanakuja kujiri kwenye season 2. Sasa story imefunga, lakini bado kuna mambo mengi hayajafunguka. Cha kwanza imefungwa haraka haraka, matarajio na mategemezi yetu tulitarajia tuone itakuwa ina season 2. Lakini kabla sijaanza kuielezea nini ambacho kinaendelea kwenye episode zinazokuja, hapo chini upande wako wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, gusa hapo subscribe. Ukishagusa hapo kwenye hiyo itakuja kengele tatu. Kengele ya kwanza hapo ndo ambayo itakuwa uichague ili tutakapo tunaachia video zetu usio unapitwa na notifications zingine. Lakini pia tufollow pale kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, TikTok kwa jina la Cinekidy TV. Cinekidy TV, it is all about film and entertainment. Sasa tuendelee tulipoishia. Matukio yaliyokuja kwenye episode ya mwisho ya Penzi la Mtoto wa Boss Dada ya Kazi ni matukio ya kwanza ya chap chap, eh? Sio yale ambayo tulikuwa tunazoea matukio ya taratibu, eh. Tukio la kwanza ambalo limeenda chap chap sana ni kuhusu Dennis kukamatwa, limeenda chap chap sana. Lakini tukio la pili ni kuhusu rafiki yake na Dennis, yule bodaboda. Tukio la tatu ni Dennis kuuza nyumba ile, kuuza zile nyaraka za mule ndani. Lakini tukio la nne ni la Kevi kumuoa Loveness. Hayo ni matukio manne ambayo yameenda kwa haraka haraka. Sasa tukumbuke vizuri, mamake na Tina hatujajua alipo na movie imeisha. Tulitarajia tuone maisha ambayo anaishi mamake na Tina. Babake na Tina tuliona alishafariki tayari. Lakini kwa upande wa Lati, tukumbuke vizuri kwenye episode za 80 hivi, tulimuona anampigia simu Kelvin na kumwambia kama yuko tayari kujiunga naye basi wajiunge. Na hii siku inaingia, manake mpaka tunakuja kumaliza hii movie, hizi rasilimali ambazo tunaona Kelvin anazimiliki ni rasilimali za Lati. Wangapi wanaungana na mimi? Lakini pia tukio lingine la tatu ambalo hatujaelewa vizuri, hatujamuona mamake na Kevi kwenye hiyo ndoa. Sijajua shida ni kitu gani, lakini wenyewe watakuja kutuambia nini ambacho kinaendelea. Je, kuna season 2? Sasa wakati tunaendelea kutazama video hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe na share na mwenzio link hapo, alafu unakuwa umetisha kinoma noma. Jinsi ya kushare link ya video hii, nenda hapo sehemu imeandikwa share, unabonyeza share, una copy link, unaenda kwenye WhatsApp yako, una copy, una paste, then unamtumia rafiki yako, mchumba wako, mpenzi wako, alafu unamwambia Pendi la Kijanja ni movie recap. Lakini pia kama una movie yako unatamani tuifanyie recap, pia usisite kucheck kupitia email yetu at kidingiog@gmail.com. Au kama ni ngumu kukariri hicho nilichokitaja, basi nenda kwenye sehemu ya description hapo, tumekuwekea namba zetu za WhatsApp, tumekuwekea pamoja na email yetu jinsi ya kutupata. Lakini pia kama kuna clip yote itakuwa imetumika vibaya, basi msisite kututumia maoni yenu, then sisi tutai remove, haijalishi itakuwa na views ngapi. Bad comment hazihitajiki, tuendelee kufuata tulichokikuta hapa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa leo tuishie hapa, na hii ilikuwa ni review analysis ya Penzi la Mtoto Boss na Dada Kazi. Lakini pia kama una movie yako unataka tuifanyie recap, tucheki pia. Tunafanya hizo vitu promotion, tucheki pia kupitia email yetu hiyo hiyo. Tukutane next video. Ulikuwa nami nyuma ya kipaza Kidi Mchafuzi, ni follow pale Instagram, TikTok kwa jina la Kidi Mchafuzi. Tukutane next video, bye bye.